Kwa kweli mume wangu namshukuru Mungu sasa hivi umetulia na tunaishi kwa amani.
Na mimi niliamua kutulia na kuleta hii amani kati yetu, mbona haunishukuru?
Wewe nitakushukuru tu, ngoja kwanza nijiridhishe kama kweli umebadilika.
Mke wangu, mimi kweli nimebadilika. Na laiti kama ningekuwa sijabadilika, unadhani ningekuwa hapa muda huu?
Kwa hiyo unataka kuniambia hata nikikagua simu yako sitokukamata na meseji za michepuko?
Mke wangu, nikikwambia nimebadilika ujue na maanisha, na kama huamini chukua simu yangu ukague.
Una uhakika nikikukagua simu yako sitakukuta na meseji za michepuko yako?
Ndiyo, nina uhakika, we kagua tu.
Na nikikukuta na meseji za michepuko yako nikufanye nini?
We ukikuta meseji yoyote ya mchepuko kwenye simu yangu, nitakuruhusu na wewe uanze kuchepuka. Tena michepuko yako uwe unaileta humu ndani.
Sawa bebi, ngoja niangalie. Naona kuna meseji yako imeingia hapa, nikupe uisome?
Usiwe na wasiwasi, we fungua tu unisomee.
Alex mpenzi, nimemisi sana penzi lako. Utakuja lini tena nyumbani kwangu?
Huyo alotuma hiyo meseji atakuwa amekosea kutuma hiyo meseji kwa mpenzi wake huko, akanitumia mimi kwa bahati mbaya.
Huyu wala hajakosea kutuma meseji, maana namba yake umeisevu kabisa kwenye simu yako.
Nimemsevu nani?
Umemsevu Kiunofeni.
Naomba unisamee bebi, huyo nilisahau kumblock na kufuta namba yake kwenye simu yangu.
Hata usijisumbue kuniomba msamaha kwa sababu hivi karibuni na mimi nitaanza kuchiti na hata ukinikamata sitokuomba msamaha.
Tafadhali bebi, usije ukanifanyia hivyo, utasababisha nife kwa pressure.
Kufa hutokufa ila cha moto utakiona.
Cha usiku mke wangu, najua umekuja kuniomba msamaha, ila usijali, mi nimesha kusamehe kwa sababu nilikuruhusu mwenyewe ulete mchepuko wako ndani.
Mimi wala sijatoka nje kuja kukuomba msamaha.
Basi kama mmeshamaliza, mwambie mchepuko wako atoke, mimi nilale.
Usiwe na haraka Alex, bado hatujamaliza.
Sasa kama bado hamjamaliza, umetoka nje kufanya nini?
Nataka ukaniletee kondom pakti 5 pale dukani.